Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamefunguka vitu vingi kadha wa kadha baada ya Harmonize kuonekana kutupa kijembe kwa upande wa pili au upande wa WCB Wasafi kwa Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba yeye hawezi kuweka ile kofia ya Mheshimiwa Rais kwenye kabati. Alafu pia hawezi kuweka ile kofia Mheshimiwa Rais kwenye kinyumba chake cha kupanga.
Cha kupanga.
Akasema kwamba kwa heshima ile kofia ataipeleka benki.
Sasa benki gani ambayo inapokea mavazi na kofia hatujui. Ila yeye anakuambia ataipeleka benki, japokuwa benki tunafahamu ni sehemu ya kwenda kudeposit hela na kuwithdraw hela.
Benki.
Sasa
Unaweza ukakuta ile kofia thamani yake ikiuzwa ni zaidi ya mabilioni.
Ya unajua kuna nani, Vanessa alisema kwamba alikuwa anasema nimenunua mkote ambao alikuwa aliwahi kuvaa Michael Jackson. Si alisema pesa nyingi sana. Kwa ile kofia ile unajua ile kofia ile ikija ikauzwa siku moja Diamond akasema sasa hii kofia naiuza, itakuwa ni pesa nyingi sana. Akasema tuseme kibongo bongo nani ninunue ile kofia la hivyo nini ya, lakini kwa watu kwa wenzetu bongo kofia, kwa mfano hata Trump ampe mtu hapa kofia afu aje sema kwamba ile kofia naiuza, anakuwa anapiga pesa nyingi sana.
Ya, napiga pesa nyingi. Kwa hiyo hata manake hapo Harmonize labda ameshaona mbali kwamba hii ni pesa. Kwa anaweza kaipeleka benki ikapokelewa.
Okay.
Unaona? So Harmonize bwana, baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu hapa ni mengi sana. Wakawa wanasema kwamba Harmonize jeshi, leo nimefurahi sana. Kama nini? Yaani wataelewa somo tu kidogo kidogo. Kuna wanasema kwamba Harmonize ye, unatoa wapi nguvu ya kuweka kofia ya rais kwenye kijumba cha kupanga? Unatoa wapi ya nguvu?
Mashabiki zake wanamsupport.
Kuna sasa kwamba da, yule jamaa ni bora aombe msamaha, sio kwa kombola hizo.
Ni hatari sana.
Kwamba Diamond lazima aombe msamaha.
Utekaje kofia ya mheshimiwa kwenye nyumba ya kupanga?
Kuna sasa kwamba Harmonize, si kwamba kwa sababu huna kabati la tuzo ndo maana mwenzio Diamond Platnumz ana kabati la tuzo kibao, ndo maana akaenda kuweka na ile kofia.
Inawezekana ni swala, inawezekana ni neno.
Kwamba Harmonize, sababu si kwamba labda huna kabati la matuzo. Mwenzako Diamond analo kabati la matuzo, ndio maana alienda kuweka pia ile kofia.
Huenda hata Harmonize hajawahi kuchonga kabati la tuzo. Zile hata zile za Boomplay zipo kwenye begi. Kwa sababu sasa unachonga kabati ya nini hujapata tuzo? Twende tu kiuhalisia, unachonga kabati ya nini hujapata tuzo? Kwa maana yake unaweza, nitachonga tu siku nikizipata. Kwa hiyo na mimi hata Diamond pia ana tuzo hata 3 4, hakuwa na kabati.
Hakuwa na kabati.
Ila kadri ilivyozidi kuongeza sema kwa nini sitengeneze kabati? Maana hii kabati naona tuzo zimekuwa nyingi. Sasa zile za Harmonize zikabeba hata kwenye begi fresh zikakaa kuweka ukutani kama zile, kwa sababu zile zikaweka hata ukutani nini unasema ibompe nini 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 fresh, maisha yakaendelea.
Akakupiga Harmonize.
Naongea tu halisi ambacho kipo brother samani, kwa sababu unajua maisha haya bana, unajua Harmonize limejaa. Na ndo tusema jana kwamba ikitokea battle la Wasafi na Konde Gang yatawapiga Makonde Gang.
Jana au leo?
Ni leo ya kwamba Harmonize akisema akabidhiwe tu Mondi, Mondi anagongwa. Atapigwa vitasa na unajua ile jamaa limejaa. Ogopa sana Makonde jeshi.
Ni jeshi.
Hapo ana roho ngumu kinyama. Wewe mtu ana crawl kwenye kamba na risk maisha yake, afu leo Diamond ajichanganye tu hapa live. Atagongwa hatari.
Sasa kwamba Harmonize, watu wengine jamani, ndo maana unaambiwa tenda wema uende zako, maskini akipata.
Ulia pata.
Na kwa maskini ukipata mabwogobo yanalia.
Mambo huku chini analia pata. Pata. Ni hatari sana.
La, la, la. Unajua bwana, watu wengi design kama anamuona Harmonize anakosea kuwa, yani kuwa anatupa madongo kule.
Yeah, of course unajua. Anajua anatupa vidongo vinaonekana kusema vinaenda sehemu fulani. Kwamba mimi siwezi kuweka kwenye kinyumba changu cha kupanga. Kwa hiyo yule aliyeweka tuzo yake nyumba ya kupanga maana yake alikosea sana. Unajua yani sasa anapiga dongo linaenda live.
Yani lile dongo la waziwazi
Ya, ni sawa na ile dongo ambayo alipiga kwamba aliyosema Diamond kwamba mwana kuitafuta mwana kulipata, anaenda kutoa funzo lingine.
lingine.
Alafu Harmonize akaja akasema funzo limewageukia. Yaani maana yake ni wale watu ambao wanakasa, yani hawa wana mabivu kabisa. Yaani Alikiba kwa amepoa. Yaani Alikiba kwa ameupoza muziki. Watu kama wana beef na Diamond lakini hatuoni Alikiba hata akionyesha mbwembwe, akionyesha, lakini huyu hapa kijana atamtoa mapafu bosi wake.
Kwa sasa kwamba Harmonize lazima uipeleke benki maana kabati huna.
Waswahili hao.
Waswahili wazo la mtu.
Heshimiwe.
Kuna sasa kwamba waambie tembo, kuna sasa kwamba ushamba mwingi, akati show yenyewe imepoa kama uji wa mgonjwa. Anasema kwamba kakupa tu kubalance story, ila wewe bado sana.
Okay.
Hawa ni timu WCB hawa.
Yep.
Kwa sasa kwamba msalimie, anasemaje huyo? Anasema kwamba Wamakonde sie bana, malimbukeni sana. Yaani tuna maneno ya kike sana. Eti anamtumia eti unamtumia aliyekufikisha hapo ulipo. So sad kwa kweli.
Okay.
Kuna sasa kwamba pamoja sana bro. Yaani hii kwamba yani hichi kijamaa kina mdisi sana Diamond Platnumz, hao ni mashabiki hawa. Kwa sasa kwamba Harmonize, yani wewe hautakiwi kumrushia mtu vijembe aliyekufanya ukafika hapo ulipo nao. Anasema kwamba ungejua ni bora ungeacha uuze uji tu. Kwamba kwamba angejua ni bora angekuacha uuze uji tu.
Mtaani na maji.
Unajua alikuwa ni machinga.
Ya, alikuwa ni machinga, kwa kuuza maji, nakwambia nikuuza maji hapo nikaja kaanza kuuza viatu, akauza nini. Kwa hiyo alikuwa na hustle mtaani, lakini leo ameshakuwa tembo.
Anasema kwamba sisi ni wa Makonde bro. Jamaa anatufanya tuonekane watu wa hovyo na tusie na shukurani.
Okay.
Anasema kwamba eti na hicho kichopa yani eti kimeneja wake chopa kinajikuta kina tarabu, wakati leo hii bila Nasibu sijui angekuwa wapi maskini wa Mungu.
Okay. Akina Chopa wote mashabiki wamewavaa.
Wamewavaa. Kuna sasa kwamba Harmonize kabisa, na hivi ni balozi wa WCB, na hivi ni balozi wa CRDB Bank. Itakuwa katika usalama wa hali ya juu sana. Congratulations Hamo. Okay.
Kwamba itaenda benki kwa sababu yeye ni balozi wa CRDB Bank.
Ni balozi. Bwana mimi nimeleta kofia.
Kofia yangu ya hapa, hiyo kwenye akaunti yangu. Sasa itakuwa ni hatari.
Kwa sasa kwamba Harmonize acha Uswahili. Kuna sasa kwamba Harmonize ungekuwa na tuzo hata moja ulivyo na kielele ungeweka kabatini. Sema binadamu mnawahi kujisahau mnakotoka. Leo wewe ndo unatoa mikauli eti nyumba ya kupanga. Kweli unahisi hatujaelewa una maana gani? Kumbuka kuwa hizo nyumba ndo zimekulea. Kumbe bora tungekuachaga tu kule kule Chitoholi uendelee kuvuna korosho. Alafu akamweka pale Harmonize Mjerumani Chopa, akamweka Country Wizzy, Ibra, wote akawatagi.
Wote wasanii.
Kuna sasa kwamba Harmonize, nilifikiri una akili, unashindana na aliyekupa maisha nyumba, kwamba nyumba ya kupanga inahusu nini tena? Akasema kwamba hebu nawe tuoneshe kabati la tuzo kama hamna vikombe tu. Nimeitafuta sana hii peji ya kibaraka wako, hatimaye nimeipata Chopa. Na pia huyu jamaa nimemdharau sana, kwa nini amponde mtu ambaye amekutoa?
Okay.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize, uko benki ndo umeweka tuzo zako za Afrima, MTV na Sound City au?
Unamuuliza kwa sababu wenzako wanaweka kwenye kabati, wenzako wanatunza wapi, wengine wanataka waone kwa sababu King Kiba zinaonekana. Na jana alikuwa ni kwa ni Sudi Brown yule, sio alikuwa nani? Alikuwa kwa Alikiba pale, tuzo zinaonekana.
Unajua hata Chidi Benz ana tuzo nyingi sana.
Wanazo wale washachukua wana hip hop, si enzi za Keyword, Professor J, washachukua wasanii wengi sana na matuzo hapa kibongo bongo yale ilikuwa ni mengi sana.
20 pa ana tuzo 7.
Hatari sana. Yule alishapiga mfuniko mmoja hatari sana. Ana matuzo yake ashaweka store. Kwa hiyo wale ni wasanii ambao wakujivunia. Unajua Harmonize kaingia, ameingia tu ametoka tu ametoa ngoma yake ya kwanza Yola, tuzo hazipo. Unaona? Yaani alipotoa tu ngoma ya Yola tuzo zikawa zimefungiwa Tanzania zikasimamishwa.
Kweli?
Umeona? Kwa hiyo hana tuzo.
Weka comment yako hapo chini na sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.